Security Committee. Wakati tuliamua kwa mfano kupeleka majeshi yetu Somalia, Kibaki na sisi wenzake tulikuwa tunajizuia watu wasitoke Somalia waje watumalize huko nyumbani. Mambo haya na muhimu. Hiyo barua Ruto na wenzake hawajajibu. Mimi nimetoka ng'ambo siku mbili tatu zilizokwisha, nimetoka hata huko Marekani, niko na marafiki wengi. Tumekata mizizi ya Ruto. Hakuna kwanza, jina Ruto linanukia vibaya zaidi kwa sababu ya mauaji, kwa sababu ya mauaji. Hata ameingilia hapa Sudan, dhahabu kutoka Darfur inatolewa Sudan, mahali kuna vita baina ya watu wa timu moja inaongozwa na President Burhan na ingine Hemedti ambaye anaishi hapa Kenya. Wao wanatoa dhahabu kutoka Darfur inapitishwa uwanja wetu wa ndege, alafu kupelekwa Uarabuni, inaitwa blood gold. Ameharibu sifa ya nchi kwa kuingilia mataifa. Sisi wakati wote, hata wakati wa Moi na Kibaki na Uhuru Kenyatta, hatukuwa na tabia ya kuingilia masuala ya ndani ya nchi jirani, na ndio tulisaidia South Sudan. Mimi mwenyewe nikawasaidia. Sasa wako na serikali yao, hata huko hatakikani. Anataka kuchukua mafuta yote ya kutoka South Sudan. Hata anasema mafuta ya South Sudan badala iende ipitie Port Sudan, anataka anunue Kenya ichukue mafuta ya South Sudan. Karibu tupigwe vita na watu wa South Sudan. Mambo hataambia ni sababu zote za kwenda kumsalimia Kanja, lakini tumemwambia Kanja akituita kesho tutamheshimu, ni mmoja wetu, because mimi sitaki huyo Kanja pengine anashurutishwa na hao wakubwa wake. Police, their clarion call ni utumishi kwa wote, lakini ile iliyoko ni utumishi kwa Ruto. Ni lazima polisi iwe kutumishi kwa watu wote. Wao wenyewe wanaumia, wanakatwa mshahara, wanalipa kodi, watoto wao hawajaenda grade 10, wao pia wanalia, lakini wanatuambia tuvumilie tu, tuvumilie tu. Wanatumana habari, wanasema tuko pamoja nanyi, hata tukiwatupia tear gas ni vile tumeamrishwa. Wao sasa imefika wakati Wakenya wanataka uone wazalendo ni kina nani. Nikiwaambia, nikiwapatia Wiper, unajua tulibadilisha jina from Wiper Democratic Movement to Wiper Patriotic Movement. Sisi ni wazalendo halisi na tutaungana na tukisikiliza ground ya Riggy G na DAP ya ndugu huyu, na hata tunasema ndugu zetu hao wanadhulumiwa wa ODM, kina Sifuna na kina Babu Owino, wakuje tuungane, tupeleke huyu jamaa nyumbani mapema. Wangapi wanasema wakuje tuungane? Kwa hivyo nikisema Wiper, niambie komboa Kenya. Wiper. We mzalendo uko tayari kukomboa Kenya? Wiper. Nikisema komboa Kenya, sema one term. Komboa Kenya. Harambee. Tea Room. Mimi pia nilikuwa naelekea kutoka Tea Room naenda Meru. Mimi nilisoma Meru huko, kwa hivyo njia za kwenda Meru pia ziko hapa, na nikikosa njia nikifika Embu naenda Sekuru. Kwa hivyo Tea Room ni kwangu pia. Wacha niwatambue.